Pole. No. Nini? Uko hapa.
Kwenda kwa picha za uhaibuni. Sasa rudisha nyuma hii pale, haya rudisha nyuma.
Ah, lakini bibi, sasa hivi muda umeenda, ingebidi kwanza uende ukaoge ili uweze kupumzika.
Jesus! Jesus! No, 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 no.
Allah! Allah! Allah!
Hizi ndo simu zenu za kauchi hizi, eh? Mtu akiwa sina ile nini mwaita si Production, ni mwaita nini muunganiko mkasha kuungana mkone connection, ukijanda kuwa na connection basi mambo kwa swadakta. Si ndizo mwanangu? Kumbe namo kwa mtandao huu umo eh?
Ah, hapana, yani connection ni ya kibiashara, yani sio
Eh, mwaita connection na.
ni vitu tu vya biashara. Kama mimi si unajua nafanya kazi ya tiles. Kwa hiyo huwa naweka status, nawatumia watu, natuma ni vitu vingi vingi kupitia hii simu. Kwa hiyo kusema kwamba si simu, mambo sio ya kiuniuni, sio nini na nini, hapana mama.
Ah. Mwanangu nikaya mashallah. Nyumba himpendeza ati. Ha.
Mbona hapa mama bado?
Bado?
Eh, bado kabisa. Si umeona hata jikoni kule hatujaweza kumaliza.
Ha. Mwanangu jikoni mtu mpaka atoke huko atokapo kwa nyumbani kwa alipotoka jenge chooni katumwa huyu. Nyumba reception nyumba. Kumbe anajenga nyumba kama ha kumtandika mkeka.
Hapana, hiyo ni tiles.
Nyumba ilikuwa mimi ngajua mwenda hapo mweka mabanzi ya mti ama kukondeka mkeka, mkeka si mkeka, mti si mti mwanangu, kumbe kwa mterezo. Ha! Ha!
Unajua hivyo vitu tunauza wenyewe. Kwa hiyo imekuwa rahisi.
Ha! Gharama sasa. Nyumba impendeza hii. Nyumba ilikuwa nzuri kabisa. Ha! Mashallah. Sijaona nyumba yote ni ndio mimi. Ha!
Haki ya Mungu.
Lakini mwanangu mshasoma dua hapa?
Eh, tushafanya dua tayari.
Mashallah, mashallah. Lakini mwanangu pamoja na haya wewe unajua wakata miaka 4 sasa. Sijaona kutematema mate wala ujauzito wala kusikia mjukuu, mtakuwa nyumba imepilika pilika, akapita huyu kajikwaa huyu. Ndio maisha ya ndoa sasa.
Kwanza mama, una kumbukumbu kweli, tuna miaka 4 kwenye ndoa yangu. Na kuhusu watoto mama, kuna msemo unasemwa, kuolewa ni sheria, kuzaa ni majaliwa. Kwa hiyo majaliwa yetu mama akishafika, inshallah Mungu atatufanyia wepesi.
Ah, hayo ni mambo ya wahenga. Wahenga ndio tabia zao kujifariji tu. Wahenga wakwambia, kuna mwenga mmoja alikuwa akisema kwamba wasema kuolewa ni sheria, kuzaa majaliwa. Na mwingine akwambia ngoja ngoja umiza matumbo, mwenga mwingine asema subira avuta heri. Waongo wabishana. Sifanishe mambo ya wazee. Mimi ni mzee nakwambia kweli. Ilitakiwa ujiongeze wewe. Humpe mumeo. Mimpe mumeo muno mpaka choko. Huna kungwe.
Dada, chai hapa. Karibu chai.
Ha. Dadako huyu eh?
Eh. Ni mdada wa kazi yule. Alafu asikutishe, ni mwili tu, bado mdogo sana.
Ha, la haula. Toto langu namna ile lile kwa mdogo usijiangalia kuja mchukua kijakazi ya kuwa mkubwa. Ataja wewe.
Hamna.
Una kungwe atakuwa mtu mwanangu, lakini tuende mbele na kurudi nyuma, mtoto atakuwa apatikane humu nyumbani. Muhimu sana kupatikana mtoto.
Mama. Salamu alaikum.
Karibu. Waalaikum salaam.
Ha.
Salamu alaikum.
Usalamu.
Shikamoo.
Marhaba mwanangu.
Vipi, umemkaje mama?
Ah, mi salama tu, salama. Nimeamka naona wanangu natazama, nilikuwa jana akili yangu ilikuwa mbali, nichoshwa na safari sasa. Lakini
Pole sana mama.
Dada, haujaleta maji ya kunawa?
Vipi lakini hali ya hewa unaionaje?
ah, salama.
Ah, mpe shemeji yako.
Ha. Kwa hivi uenda kula vitu kama hivi? Ha. Hizi jamali huri sasa. Ha. Wewe kuna kwenda kula. Ha. Mbona haina utamu ati?
Mama, ndo vyakula vyetu tunavyokula.
Ha, mara wafuta mwanangu, hamna utamu, si chochote, si lolote. Wajua jamani ilikuwa kila jamani ilikuwa kila kitaka kuna mwekea furushi la magimbi, bumburiba la magimbi paka luki. Na kila hapo sijelala naye. Hata mashuzi. Waelewa eh?
Lakini jamani, sasa hivi mwanangu kwa mnene kuna kwa na tumbo kama kifuko cha mbolea. Ha!
Ah, mama, unajua hivi vyakula hivi tofauti na vyakula ambavyo tulikuwa tunakula zamani. Kwa hiyo hivi
Sasa hivi mtu sasa hivi wakula sasa hivi mwanangu, kwa hiyo sasa hivi kwa vijana semaje, vijana mjini wasema msemo wenu wasema kunjipata sasa. Huyu kunjipata wewe. Wala kitu la kembo.
Mume wangu.
Naam.
Mimi naomba niwahi kazini, maana wale wageni wetu wale leo ndio muda wao.
Ha! Wewe utakaondoka? Wataka wacha chakula chapika mwenyewe ati?
Hamna.
Ah, mwanamke nyumba watakaondoka bila tia sunna basi na usijondoka hivi hivi ati.
Mimi si unajua hapa ni nyumbani.
Ah, tia sunna nawe, tia sunna ule mwanangu, angalau ule nawe ute sunna.